Juzi leo unaondoka kweli mamangu?
Pia Mkumbi, mimi ndo nimekuzaa wewe, wewe hujanizaa mimi, sawa? Mimi nimekuja hapa, fedha niliyopata humu ndani ni kubwa. Kwa hiyo mimi hapa sitaki nauli yako, sitaki kitu chako cha aina yoyote. Mimi hapa naondoka zangu, sitaki chochote. Na ukiniona nakuja tena nyumba hii, niulize.
Kwa hiyo mama, yaani wewe unazungumza yote kwa sababu ya huyu mwanamke huyu mkweo? Kwa hiyo mkweo unamsikiliza sana kuliko mimi mtoto wako ulionizaa, si ndio?
Mimi niache niondoke, kwa sababu nimekuja hapa nimepata fedheha kubwa, eh? Hukujali hata kama mimi nimekuja humu ndani. Unagombana na mwenzako wakati mimi nipo. Ulinikosea adabu. Kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Basi mama, nikupe hata nauli wewe.
Sawa.
Sitaki hata nauli yako. Nilivyokuja ni kwamba nauli.
Mama, ungesubiri hata chai tu.
Sitaki chai, sitaki nauli.
Mke wangu, vyombo vinaenda kuvichukua, nishamaliza, sawa?
Haya, sawa. Mume wangu,
Unasemaje?
tafadhali nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Mazungumzo ni yapi? Si tulikuwa wote ndani huko. Kwa nini usizungumza hayo mazungumzo?
Hata
Unaona mimi sasa hivi nataka kwenda kazini na nimechelewa na ndio na mazungumzo kweli?
tafadhali naomba kwa dakika 5 nisikilize.
Ah. Unasemaje?
Mume wangu, unajua mimi huwa nikifanya kazi huwa nachoka sana, halafu nasikia maumivu makali sana ya tumbo. Kuna muda nasikia hadi kizunguzungu. Natamani utenge muda tu kwa ajili yangu.
Kwa nataka mimi nitenge muda wa kitu gani? Yaani muda huo unaotaka mimi utenge.
Nahitaji unipeleke hospitali.
Yaani mimi nikupeleke hospitali, si ndio?
Ndio.
Hebu sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi niko very busy. Yaani muda wa kushughulikia wewe masuala ya hospitali mimi sina. Kwa cha kufanya, chukua kadi ya ATM. Da draw pesa ujipeleke mwenyewe hospitali. Kama unatarajia mimi nikupeleke hospitali, basi itapita miaka na miaka.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya, siwezi kula takulala.
Mume wangu, kumbe umerudi, alafu umeishia hapa. Umeshindwa hata kuingia ndani na kunijulia hali kweli.
Nina kazi kubwa sana ambayo naifanya hapa, na ndio maana nilivyorudi tu nikafikia hapa. Kwa hiyo nikimaliza nitaingia ndani, na sidhani kama ningekaa hapa milele au ningelala hapa sitting room. Ni lazima ningemaliza shughuli zangu then ningekuja ndani.
Nakufahamu vizuri sana mume wangu. Ukiingia ndani huishi malalamiko, nataka kulala, nimechoka.
Nuru, hebu niache basi kidogo, niko busy jamani. Mbona unakuwa sio muelewa mwanamke? Mimi nitamaliza nitakuja ndani, kwani shida nini? Wewe unataka kuzungumza na mimi kitu gani kwani?
Wewe umesahau kama asubuhi nilienda hospitali mimi?
Kumbe masuala ya hospitali.
Sio muhimu sana.
Nuru, sikiliza nikwambie. Mimi niliplay part yangu kwa kupatia pesa wewe kwenda hospitali. Kwa mengine mimi hayanihusu. Sasa sijui unataka mimi nifanye nini? Kama umeenda hospitali inatosha, mimi nisha play part yangu. Basi niache nifanye mambo yangu, shida nini hapa?
Sasa ilikuwa na haja gani kama hiyo pesa yako kila kitu inamaliza? Unajua hata mkeo ninaumwa nini?
Nuru, tafadhali naomba niache. Nuru, naomba niache.
Wewe ni mume wangu, lazima niongee. Unataka nikaongee kwa nani?
Nuru! Ah! Mbona unaongea sana? Talk too much. Niko busy hapa, niache basi kidogo.
Nitakuja huko chumbani tutazungumza. Niko busy. Na ndio maana sikutaka kuingia chumbani kwa sababu niko busy na mambo yangu. Mbona unaongea sana mwanamke?
Basi sawa. Mimi nimetoka hospitali. Najua ukiingia ndani una muda. Nimeenda hospitali. Daktari amesema hivi, inabidi tukachukue majibu wote kwa sababu nimepimwa vipimo vyote.
Unasemaje? Oh. Yaani kupima umeenda kupima wewe. Then mimi nikachukua majibu na wewe. Hii inawezekana vipi? Huyo daktari wako ni professional kweli? Umeenda kupima wewe mwenye shida wewe, nikachukua majibu mimi. Kweli? Sikiliza mno nikwambie. Kamwambie huyo daktari wako, mme wangu yuko very busy, hawezi kuja hospitali. Kwa hiyo akupe majibu wewe, kama atashindwa mtajua wenyewe. Mbavu mmoja wewe na daktari wako.
Saizi
Salama. Umemtoa wapi?
nimemtoa pale kwenye ile baa ya juu. Kaniomba nimlete kwake.
Asante kaka. Jamani, taratibu mlango utaumia.
Samahani sister, namdai bado hajanilipa.
Ah, sawa sawa.
Wewe wezi oh. Oh.
Ngapi?
2000.
Halo.
Halo mama.
Niambie mwanangu.
Salama, sijui nyinyi.
Salama za huko?
Huku kwema mama.
Ah, niambie kuna habari gani?
Hamna mama, nilikuwa tu nakupa taarifa. Mume wangu amebadilika.
Ya nini tena?
Mume wangu amebadilika sana mama.
Eh?
Mume wangu amebadilika sana mama, yaani kiasi ambacho nashindwa hata kumuelewa.
Nini tena mwanangu?
Yaani huwezi amini mama, mume wangu amelewa leo mchana kweupe mama.
Sasa nisikilize, kwa sababu huyo kile anachomwambia mimi hanielewi.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo hapa la msingi mimi hapa nitajitahidi kesho asubuhi nakuja hapa kujua tatizo lenu ni nini.
Sawa mama, utakuwa umenisaidia sana.
Maana mpaka nije hapo hapo, lakini nikisema nakemea kwenye simu hatanielewa hata kidogo. Kwa hiyo mimi nitakuja hapo hapo kesho asubuhi, Mungu akiniacha mzima.
Sawa mama, nimekuelewa.
Furahi kweli nilivyofika leo.
Hata mimi mama nimefurahi sana ujio wako.
Maanake nilivyosikia ile simu, yaani moyo wangu ulikuwa na wasiwasi, kuna nini?
Amna mama, wasiwasi wako tu, hamna hata kikubwa zaidi.
Sasa kwa nini amuelewani hapa nyumbani na huyo mwenzako? Tatizo ni nini?
Yaani mama, unajua mume wangu mimi amebadilika sana, ghafla tu amebadilika. Alafu hata nikijaribu kuongea naye hataki kunipa muda wake kabisa, mpaka nashindwa kuelewa, sijui hata amepatwa na nini.
Si alikuwa mnaishi vizuri? Tatizo liko wapi? Limebadilika saa ngapi?
Mama, mimi hata sijui, na ndio maana nijaribu kupigia wewe simu.
Sasa sikia, baadaye mimi nimefika, matatizo yako yatakuwa yameisha. Pole mwanangu kwa hili.
Ongea.
Baba tupo.
Mwisho.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Habari za utokako?
Ah, salama, lakini sikutegemea kama ungekuja leo.
Babangu, nimeona tu nije niwatembelee leo.
Kwema lakini?
Nyumbani kwema. Nikaona leo nifike niwasalimie.
Na umefika saa ngapi?
Muda si mrefu.
Nuru, hebu nifuate ndani kwangu.
Mama, ngoja kwanza nimsikilize kwanza mume wangu, nakuja sasa hivi.
Ah, mwanangu nenda.
Hebu funga huo mlango. Hebu nipe sababu za msingi za mama kuwa hapa.
Kwani mume wangu, mama hapaswi kufika hapa?
Sikiliza Nuru, mama anapaswa kufika muda wote kwa sababu hapa ni kwa mtoto wake. Lakini ujio wa leo mimi umenisurprise kwa sababu sikuwa na taarifa yoyote kwamba mamangu atafika na imekuwa yuko hapa.
Mume wangu, mimi nimeamua kumpigia mama simu nilipoona tu hatupo sawa. Sidhani kama nimefanya makosa kwa sababu yule ni mzazi wetu.
Hivi una akili kweli? Una akili kweli nakuuliza? Masuala ya mimi na wewe unaenda kumwambia mamangu kweli? Mama yangu mimi ana maradhi, ana pressure, ana kisukari, maradhi yote ya kiutu uzima mamangu anayo. Hivi unapompa hizi taarifa akizidiwa, wewe utaweza kumtibia? Utakuwa na hela kumtibia na kuuliza? Wewe familia yenu au ukoo wenu unaweza kumtibia mama yangu mimi? Hivi mwanamke unanitafuta nini mimi? Wewe ina maana haya mambo tumeshindwa mimi na wewe kuzungumza mpaka unampigia simu mamangu anatoka huko kijijini anakuja hapa. Wewe mshenga wetu umfahamu? Umjui mshenga wetu umjui?
Namfahamu.
Sikiliza wewe mwanamke. Hii tabia uliyoifanya leo sijaipenda hata kidogo. Na endapo ukirudia kufanya tabia hizi za kipumbavu za kufanya vitu na kujichukulia maamuzi yako bila kunishirikisha mumeo, hususan katika familia yangu, utaniona mimi mbaya.
Sasa mume wangu nisamehe, mimi nilijua tu nikimwita mama tutakuwa sawa. Nisamehe mume wangu.
Ikijirudia tena, I swear utaniona mimi mbaya.
Sawa,
Na huu msamaha ulioniomba uwe ni msamaha kweli. Ukirudia Nuru, ukirudia Nuru.
ni sawa, nimekuelewa mume wangu.
Anaenda kwa mama kule. Kakae naye. Na ole wako mwambie hichi kilichoendelea humu ndani.
Mama, pole kwa kukuacha nje peke yako.
Ah, asante.
Karibia ndani mara moja hiyo ukae nikupikie pikie.
Kwani kuna shida?
Hamna shida mamangu. Twende tu ndani. Karibia mara moja tu ndani kapike ule.
Ah, asante.
Ah, mama.
Mke wako amenihadithia kila kitu. Unachomfanyia mke wako ni haki.
Mimi kiukweli mke wangu Nuru nampenda sana, nampenda vibaya mno. Nadhani hata yeye hilo analijua. Na laiti kama ingekuwa kuna shida aina yoyote, basi mamangu mimi ningekuwa wa kwanza kunyanyua simu na kukupigia na ningekuelewesha kila kitu, lakini mpaka unaona mimi sijakupigia simu, ina maana kwamba hakuna shida kati ya mimi na mke wangu. Ndio maana hata mimi nimeshangaa kukuona umekuja ghafla tu, kumbe maskini ya Mungu amekujaza maneno ambayo hayana ukweli wowote. Maskini ya Mungu, pole sana mamangu.
Mwanangu, wewe ukirudi umelewa, wewe na marafiki zako tu, mengine hata ya ndani ya nyumba akiandoa, saa nyingine mambo mengine madogo madogo ya ndani ya nyumba anakosa.
Mama, swala la kulewa hilo ni ilikuwa tu bahati mbaya siku moja. Bahati mbaya kwa kweli ilitokea tu siku moja, lakini si kwamba ndo kawaida yangu, ni bahati mbaya tu, lakini ni jambo ambalo nitajirekebisha, haina shida. Mama, tungeachana bwana hayo mambo. Mimi nataka kujua kwanza hali yako vipi, na je, zile dawa ulizimaliza ama?
Zile dawa bado zipo kidogo, sijamaliza zote, bado zipo, naendelea nazo kidogo kidogo, na pia kutokana na afya yangu sasa hivi kidogo naona inaleta nafuu.
Ndio. Nakuona mama yangu, nuru kidogo ipo.
Naletea nafuu kidogo.
Siwezi
Sawa, niache mimi, sitaki shida na wewe, nataka nilale, niache.
kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia,
Kwa hiyo unavyoniambia mama, kwa sababu wewe unaye mimi sina.
Basi mimi yule ni mama yangu, namchukulia kama mama yangu alonizaa, kwa sababu mimi sina mama, na ndio maana nikampigia yeye, ndio mtetezi wetu, ukumbuke.
Wewe unanikera mpaka nazungumza vitu ambavyo najua ndio mambo lakini unanikera mpaka
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
mimi najua kama hauna, lakini unanitibua. Unanitibua sana wewe mwanamke, yaani unanikera vibaya mno yani.
Sema basi ndio sababu ya kukutibua.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Mbona usemi? Mbona unanionea kila siku? Mbona kufuatilia?
Nuru,
Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma.
vipi mwanangu?
Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma.
Pole mwanangu, pole mamangu. Kwani nyinyi mna matatizo gani? Tatizo nini?
Ah, ah,
Sijui mamangu mimi.
Muda mrefu nasikia kashfa, anakukashfa.
ah, ah.
Tatizo ni nini?
Linauma, linachoma, linauma, linachoma.
Hebu ngoja niende kwa huyu mpumbavu.
Mama.
Eh?
Kovu,
Simpate ndani.
kovu.
Nisimpate kwa nini? Kwa nini nisimpate? Shida ni nini mwanangu?
Mama.
Niambie ukweli.
Mimi tu mama ndo niliteleza kidogo nikamkosea mume wangu mama. Simpati. Utaleta balaa zaidi.
Wewe hivi kwa nini unanificha mambo yako? Mimi huyo mpumbavu mimi namjua ana matatizo huyo. Mimi nimfuate sasa hivi nikamsemea ovyo. Mimi sitaki matatizo humu ndani.
Sawa mama, nakuelewa. Ila tu nina imani mimi tutayamaliza na mume wangu. Wewe nenda tu kapumzike.
Sasa huyo mpumbavu humu ndani ananijua. Sio kama hanijui, anafanya tu, lakini ananijua. Mimi sitaki matatizo. Kama mnasema mtamaliza, basi naomba sitaki kelele humu ndani.
Haya mama, nikutakie tu siku mwema.
Haya mwanangu, na wewe pia. Huyu mtoto sijui ana roho gani. Namsikia kabisa anasema, lakini namuita hapa anakataa.
Siwezi kula takulala.
Huyu mtoto kazalika jamani. Mama za asubuhi.
Ah, mama. Yaani.
Marahaba, umeamkaje?
Salama si wewe. Mwana ripoti mkononi.
Hii ndio safari tena.
Mama, za asubuhi. Nimekusikia unaaga unaondoka, imekuwaje tena ghafla hivi?
Hivi nikae hapa nifanye nini?
Ah, unasubiri nini mama? Siko watoto wako hapo, unatakiwa ukae angalau wiki moja mbili, ni kufungashia kukufungashia, umpelekee Salehe, wapelekee wengine, uondoke. Juzi leo unaondoka kweli mamangu?
Pia Mkumbi, mimi ndo nimekuzaa wewe, wewe hujanizaa mimi, sawa? Mimi nimekuja hapa, fedha niliyopata humu ndani ni kubwa. Kwa hiyo mimi hapa sitaki nauli yako, sitaki kitu chako cha aina yoyote. Mimi hapa naondoka zangu, sitaki chochote. Na ukiniona nakuja tena nyumba hii, niulize.
Kwa hiyo mama, yaani wewe unazungumza yote kwa sababu ya huyu mwanamke huyu mkweo? Kwa hiyo mkweo unamsikiliza sana kuliko mimi mtoto wako ulionizaa, si ndio?
Mimi niache niondoke, kwa sababu nimekuja hapa nimepata fedheha kubwa. Hukujali hata kama mimi nimekuja humu ndani. Unagombana na mwenzako wakati mimi nipo. Ulinikosea adabu. Kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Basi mama, nikupe hata nauli wewe.
Sawa
Sitaki hata nauli yako. Nilipokuja ni kwamba nauli.
mama, ungesubiri hata chai tu.
Sitaki chai, sitaki nauli. Hapa nimesema mimi naondoka. Nilikuja na nauli yangu na narudi na nauli yangu.
Lakini mama,
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu.
Mume wangu. Vipi na madei? Wakati unajua kabisa tunaenda hospitali.
hapana, nimepata safari.
Safari? Safari gani?
Ni dharura, ni dharura, kwa hiyo na safiri.
Kumbuka tumelala wote, tumeamka wote.
Nimekwambia hivi, ni safari ya dharura. Sasa sijui ulitaka mimi nikuage vipi wakati safari hii nimeipata sasa hivi. Ni emergency trip, so nilitakiwa nikuage tangu jana ili iweje?
Hiyo ni kazi au kwenda tu kutembea na kuspendi na wao wenzio na kuja tu umelewa basi?
Naona sasa unavuka mipaka. Kwa ina maana mimi nashindwa kutofautisha kati ya kazi na starehe au kati ya kazi na kuspendi. Si ningekwambia naenda kuspendi. Kwa na kuogopa nini yani kimfano? Kama naenda kuspendi sikwambia naenda kuspendi. Hii ni dharura, ni kikazi naenda. Sasa sio ulikuwa wapi usinielewe?
Hivi mume wangu, si unajua kabisa leo tutakiwa mimi na wewe tuambatane twende hospitali tukachukue majibu. Mbona hujali hilo?
Mimi nadhani unajitoa ufahamu. Nilishakwambia sitojihusisha na chochote kuhusiana na swala lako la hospitali. Nadhani uliniambia tangu juzi na nilikwambia kwamba sitojihusisha na masuala yoyote ya hospitali, na nilikupa go ahead uende mwenyewe na majibu upate mwenyewe. Sasa sijui unachotaka ni nini, au mimi nimefanya kosa kukuaga, si ndio? Ulitaka tu niondoke tu. Nimekupa heshima kubwa sana.
Unamaanisha nini?
Kwanza nimekuaga, pili mahitaji yako yote nimeyaweka sawa. Mimi sijakurupuka na kukuacha wewe hivyo kama ulivyo. Kila kitu nimekiweka sawa. Kwa hiyo nimekuachia pesa za kutosha ambazo utatumia mpaka nitakaporudi, na ikitokea dharura sijarudi, pesa imeisha, nipigia simu then mimi nitakuongeza. Shida iko wapi?
Unadhani hizo pesa zako sijui na nini unavyoniwekea ndio ninavyovihitaji mimi na kuhitaji wewe mume wangu, sio kitu kingine. Sijui unanielewa?
Unadhani mimi bila kutafuta haya yote unayotaka wewe utayapata? Nimepata kazi ya dharura na nimekwambia bora ningekuwa naondoka bila kukuaga, nimekuaga. Safari ya dharura na kuaga, au nataka niondoke bila kukuaga, sio?
Kila siku na jambo jipya, kila siku.
Kwa hiyo mimi usinichanganye bwana. Mimi naenda zangu. Kila kitu nishakiweka sawa. Sasa sidhani kama unataka kunung'unika unanung'unika hivi wewe. Na kukuaga nimekuaga. Ningekuwa nimeondoka sijakuaga sawa. Lakini nakufuata kimapenzi na kuaga tena bado nataka. Kwa vipi?
Mume wangu.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Yaani hakuna siku nifurahisha kama leo.
Kweli. Basi nikwambie kitu, kwa sababu niliyoyafanya leo nayakumbuka, na kwa vile umesema nimekufurahisha, ni kuahidi nitakuwa nafanya hivi mara kwa mara nitakapokuwa nakutana na wewe.
Okay. Yani, sweetie, pokea simu.
Yes. Najua hii ni simu ya kazini na nikisema nipokee watanihitaji niende kazini, na mimi leo nilishapanga mpaka Jumatatu.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa wote leo mpaka Jumatatu.
Of course.
Auondoki hapa.
Niende wapi mama?
Sawa.
Mpaka Jumatatu.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula
Nimekuja kupata majibu.
kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Ila nakumbuka nilikwambia uje na mumeo.
Mume wangu amepata dharura ya kikazi. Kwa hiyo nikaona tu nije mwenyewe.
Hamna shida, nipatie tu mimi.
Tayari kuyapokea. Vipimo vyetu vinaonyesha kabisa wewe una uvimbe tumboni, na huo uvimbe unapelekea wewe kutokushika mimba.
Yaani dokta, unamaanisha siwezi kushika mimba?
Ndio. Ili hilo jambo liende vizuri, inatakiwa ufanyiwe operation.
Dokta, naomba nisaidie, sina mtoto hata mmoja. Naomba nisaidie dokta wangu.
Sawa, na ndio maana nimekuambia inatakiwa ufanyiwe operation.
Kwa hiyo nikifanyiwa operation naweza kupata mimba?
Inatakiwa sote sisi tumuombe Mwenyezi Mungu. Ndio maana nakwambiaje, inatakiwa ufanyiwe operation. Kuna baadhi ya dawa utazitumia, Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia.
Na gharama zake zikoje?
Kwa hospitali yetu hapa gharama zake zinasema kama 400,000.
Sawa dokta, hamna shida, nitafanya, hamna shida, imradi tu nipate tu mtoto.
Sawa, ila sasa hivi kuna baadhi ya dawa nitakuandikia kwa ajili ya kutuliza maumivu yale ambayo unasema unayasikia kila wakati.
Sawa dokta.
Linauma, linachoma, linauma, linachoma.
Nenda hapo dirishani kwa ajili ya kupatiwa hizo dawa.
Sawa, asante dokta.
Kovu, linauma, linachoma, linauma, linachoma. Kovu, kovu.
Kwani kaka, dada bado hajarudi tu?
Mdogo wangu, sijalala usiku kucha, nimekaa hapa namsikilizia huyo kichaa mpaka sasa hivi hajarudi.
Mimi nilikuwa na shauri twende kwa mjumbe au tumpigie simu Danuru na yeye aijue hii taarifa kabla mambo hayajawa makubwa.
Wazo zuri sana, wacha tumpigie Danuru kwanza, akishafika ndio twende kwa pamoja kwa mjumbe.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Halo,
Eh, dada. Shikamoo.
Marahaba.
Hapa nyumbani kuna tatizo, naomba ufanye haraka uweze kuja.
Matatizo nini tena?
Huyu Kidawa dada.
Toka jana ameondoka hapa mpaka sasa hivi hajarudi.
Hajarudi?
Na hatujui sasa hivi yaani na hatujui tunampata vipi.
Umejaribu kumpigia simu?
Simu hapokei wala nini.
Haya basi, sawa.
Sawa basi nakusubiri sasa.
Sawa, nakuja.
Mbona bibi simuelewi, maongezi anatumia muda mrefu sana kuongea. Hivi kweli maongezi yale ya mtu na bosi wake? Isije kawa anaongea na mwanamke afu anadanganya mimi bosi wake. Ah, nisijipe pressure sana. Sembuse wivu. Nikaa namwazia vibaya maskini ya Mungu. Mbona ananijali lakini? Ah. Lakini kama atakuwa ni mwanamke, najua nitajua. Kwani vina muda hivyo? Sina mimi nitumie muda huu. Yeye anaongea nje na simu na mimi nimpigie simu kibeteni changu. Asije akaja hapa akaniharibia. Nimdanganya hapa, nimemdanganya nimeenda wapi? Nimeenda Kibaha kwa shangazi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na maana anikatia simu au?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa ina maana anikatia simu. Ah. Ngoja nimfuate huko huko kijiweni kwake.
Nishakujibu kwamba naendelea vizuri, za huko zipi tena? Naendelea vizuri.
Uko wapi?
Yaani usihangaike na mimi. Yaani ratiba yangu imekuwa ngumu sana. Yaani baada tu ya kutoka kazini nipo kwa mama. Kwa hiyo usihangaike kunipigia piga simu kunitafuta, mimi nipo kwa mama.
Kwa maana upo Bagamoyo kwa mama?
Sasa unauliza swali, unauliza jibu. Nimekwambia nipo kwa mama, kwani mama yako anaishi wapi?
Watu wengine rafiki yangu tusumbuana, tupo kwenye stari zetu.
Oh.
Nimechelewa sana eh?
Amna, kawaida. Kwani unasemaje huko?
Wasemaje? Yale yale nakwambia. Eti wanataka nipeleke mzigo kweli weekend yote hii.
Oh.
Mabosi wengine hawa.
Kwa hiyo hani ratiba yako itakuwa vile vile au unaondoka?
Hapo kutokana na jinsi tayari washanichanganya, itabidi tu nilale leo asubuhi niondoke. Ina maana hapa swala la kukaa mpaka Jumatatu hapa nimesha liua. Itabidi nilale leo asubuhi nitaondoka.
Basi sawa, sio mbaya.
Vipi, mbona umependeza hivyo? Wapi tena saizi?
Amna, nakuacha kidogo, nataka niende sokoni hapa nikaangalia angalie mahitaji, si unajua tena jioni tupate kitu.
Ndio maana huwa sijuti kuja kwako. Basi hamna shida.
Okay.
Mimi nipo hapa nakusubiria kipenzi changu.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Okay. Okay.
Okay, poa.
Bye.
Bye. Usisahau kunibebea matunda. Yeah. This time nataka ulete maembe, manake mananasi haya nadhani nimekula mpaka yamenichosha. Okay, poa. Ah, safi sana. Kupendwa ndo huku.
Sema baridi.
Shamba nenda.
Bwege, mshamba kweli wewe.
Hivi unajikuta nani na kupigia simu yangu unashinda kupokea? Toka mchana nakupigia simu kwa nini unashinda kunipokelea simu yangu mpaka naamua kuja huku maskani?
Yaani mimi kuto kupokea simu yako unaumia sana. Ila wewe kuingia na jibaba ndani kwa macho yangu nimeona unachukulia baridi. Yaani kawaida kabisa. Na unajua kabisa kwamba mimi ndo maskani kwangu kwako.
Una maana gani? Wanaume gani ambao mimi nawaingiza ghetto mule?
Kumbe kavu sana. Yaani mimi nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu yako wewe. Alafu unachukulia baridi. Nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani sio kidogo sana nilikuwa nakuheshimu. Asubuhi nilikuja nilikuona kwa macho yangu mawili unaingia ndani na jibaba. Afu mimi nachukulia poa tu.
Kumbe kaniona, ndio maana alikuwa apokei simu zangu. Du. Sijui hapa nitatokaje jamani.
Yaani mimi niliamua tu kujikataa, lakini ningeamua kuanzisha vurugu kusingekalika pale ndani.
Ni kweli, lakini yule ni kakangu binamu. Na kukaa sana bibi wangu ashaondoka. Kwa hiyo nakasema vitu vidogo kama hivyo.
Kwa hiyo unanidanganya. Kwa taarifa yako, jioni hii hii nimekuja nyumbani na nimemkuta.
Yes. Hello. Sawa, mimi nimekusikia. Nimekusikia. Mke wangu nisikilize. Najua leo ni weekend, nilipaswa niwe nyumbani, ndio najua. Lakini nimepata dharura. Hii ni emergency ya kazini na ndio maana sijarudi nyumbani. Kwa nini usinielewe mke wangu? Eh? Yaani hapo unavyoona nimechepuka naongelea pembeni kwa sababu wafanyakazi wenzangu wote wananitolea macho mimi. Mke wangu jamani, Jumatatu sio leo Jumamosi, Jumatatu mimi narudi, shida iko wapi? Sawa, kwa hiyo
Habari ndio hiyo. Na inavyoonekana yule jamaa anampenda sana mke wake. Afu nakushangaa sana. Yaani unaniacha mimi kijana unaenda kutembea na yule jibaba? Tena na mke wake sasa. Sasa naomba unisikilize. Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Bibi wangu sikia basi.
Hebu niache. Nimekwambia niache.
Nisikilize basi. Ina maana ni mume wa mtu. Kumbe ndio maana mdolo nilikuwa na wasiwasi naye sana kati anaongea na simu anadai simu ya kazi. Subiri, atanitambua huko huko.
Mimi ndugu yangu, simu yako imenishtua sana. Haya, toka lini hayupo hapa?
Ameondoka toka jana jioni dada. Mdogo wako mpaka saizi hajarudi nyumbani.
Mbona aletea kizaazaa huyu? Mimi mwenyewe nina yangu. Saizi tena nini nikabebe ya mtu mwingine? Haya.
Shikamoo dada.
Marahaba. Ujambo?
Safi.
Ah, tunaanzia wapi sasa?
Mimi naona twende kwa mjumbe atupe barua ili twende polisi kutoa taarifa.
Sawa, twendeni.
Twende sisi. Mau ana homa.
Nini tena? Pole. Umepata dawa?
Ante. Ndio. Kaka alinipa hela, nilifanikisha kwenda hospitali.
Za saizi.
Kidawa. Wewe Kidawa.
Shikamoo.
Kumbe mpuuzi. Yaani sisi tumekata kwa ajili yako. Kama vile utuoni unapitiliza ndani.
Kwani kikao cha kwangu au? Mimi nilijua umekuja kumwona mdogo wako Mau anaumwa damu kubwa.
Umeona hivyo kuna dharau hiyo? Afu nitapiga
Thubutu uone. Niguse nikuonyeshe.
Sasa nini? Piganeni, mkimaliza hapo sasa kusikia malalamiko yoyote wala simu yenu.
Sitaki upuuzi. Mawe, utanunua matunda.
Asante dada. Lakini dada, ile neti imeisha. Naomba unifanyie mpango wa neti nyingine.
Sawa, utakuja nyumbani.
Sweetheart, mbona kuja na hasira kiasi hicho? Shida nini? Umepoteza pesa? Naona hata vitu vya kupika sijaona urudi navyo.
Naomba uondoke kwangu.
Sasa mimi nyumbani kwangu nifanye? Nishakwambia mimi niko hapa mpaka Jumatatu. Nenda nyumbani tena nikafanya nini?
Naomba uondoke kwangu, uende kwa huyo mke wako ambao unaongea naye simu nje, ambao unanidanganya mimi ni simu ya kazini, kumbe ni mke wako. Na awali nishakwambia kabisa Mkumbi kwamba mimi na wanaume waongo waongo mimi siwahitaji. Mkumbi, kumbe umeoa.
Hivi hizi habari kwamba mimi ni mume wa mtu umezitoa wapi?
Haupaswi kujua hizo habari mimi nimezitoa wapi. Ndio maana kumbe simu mwanzo imeita hapa nakwambia upokee hapo, umenikatalia, umeenda kupokelea nje. Kumbe alikuwa ni mke wako. Alafu unadanganya mimi kumbe ni simu ya kazi. Eti habari ya mizigo, si ukabeba mizigo, si ukafanyaje? Kumbe Mkumbi unadanganya mimi, kumbe umeoa.
Mwana, naomba nisamehe sana. Mimi ni kweli nilikudanganya, lakini ukweli wa moyo wangu nimeoa, lakini kiacha kuoa pia nina watoto wanne.
Una watoto wanne? Mkumbi, Mungu wangu. Mkumbi unanidanganya mimi nadhulumu watoto wa watu, kumbe nakaa najua na mume wangu, kumbe Mkumbi mume wa mtu tena una watoto wanne juu.
Lakini mwana, haya mama mbona yanazungumzika? Kwani ni watu wangapi huko wana michepuko mpaka wanne watano, lakini mimi mchepuko wangu ni wewe tu. Sina mchepuko mwingine wowote zaidi yako wewe mwana. Lakini wewe ukumbuki mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, najitoa, nimekuchukulia chumba, na kulisha, na kuvisha, kila huduma ambayo unayotaka kwangu unaipata kwa wakati. Shida iko wapi? Mke wangu, familia yangu, wewe haikuhusu kula raha mama. Shida iko wapi jamani?
Sina haja kuwa mchepuko. Sijakwambia mimi kuwa mchepuko Mkumbi. Ndio maana awali nilikuuliza Mkumbi umeoa? Na ukanijibu nini awali Mkumbi?
Of course nilikwambia kweli sijaoa, lakini nilipanga leo nikwambie, yani ipo siku nikwambie ukweli. Na nadhani siku yenyewe mbona ndio umeiwaisha. Sikutaka kukuambia leo. Nilikuwa natamani siku maalum ambayo siku nakukabidhi nyumba yako mwenyewe, ndio nakwambia vitu kama hivyo.
Hapana. Mkumbi, naomba uondoke kwangu. Mkumbi, naomba uondoke kwangu. Vaa nguo zako Mkumbi, naomba uondoke kwangu. Mkumbi, naomba utoke kwangu. Vaa nguo zako, naomba utoke kwangu Mkumbi. Naomba Mkumbi utoke kwangu.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takula,
Sikiliza, pengine utakuvalia kuko nje. Naomba uondoke Mkumbi.
kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Kamalizie nje. Naomba utoke kwangu.
Kovu,